Oya wanangu, njoeni, kuna kikao. Nataka kuongea kuhusu yule kijana aliyetamani maisha ya wauza sura na sasa anaishi chini ya pesa za mwanamke mwenye umri wa shangazi yake. Kawekwa ndani na ahadi ya kufunguliwa duka la perfume mjini Msingi Kiuno, ndo slogan. Vipi mtanisikiliza nikisema kuhusu yule mchizi aliyepeleka CV na proposal yake, na mpaka sasa kila ofisi imemwambia itampigia na wazo lake linatumika, yeye akiwa mtaani anasota. Nani atega sikio nikieleza kuhusu mrembo anayetafuta kazi na sasa yupo kwenye hoteli ya gharama akimsubiri bosi mwenye maradhi ili apate connection ya kuajiriwa. Sijui niseme kuhusu yule baba anaelea watoto sio wake bila kujua. Nipeni kipaza nimwambie kuhusu yule kijana anayepokea mshahara lakini ana kundi kubwa la wanaomtegemea. Jamii inamuona mchoyo, rafiki wanamtambua kama fake friend, kumbe kiuhalisia kipato hakikidhi mahitaji. Mimi mkinipa nafasi nitaongea kuhusu yule jamaa aliyekosa kazi kwa sababu ya kuponzwa na jina la ukoo. Ugomvi wa baba yake umetumika kwake kama adhabu ya kukosa ajira. Sitaona aibu kuongea kuhusu yule jamaa anayedhani kuwa na wanawake wengi ndiyo tafsiri ya kwanza ya urijali. Pia sitaogopa kumwambia yule binti kuwa kutongozwa sana ni dalili kwanza kwa wewe ni rahisi. Bidhaa chipu ndio huulizwa zaidi sokoni. Hadithi ya yule kijana anayemuuguza mama yake na sasa ameingia kwenye wizi na ujambazi nitasimulia kwa uchungu sana. Ila simulizi anayedanga ili apate kipato cha kumlea mtoto wake aliyetelekezwa naye nitaiandika kwa ukali mno. Ni bora msinipe maiki kama mtaki niongelee hii ajenda ya mapenzi pesa mlioipa nguvu hivi sasa. Yule anayepost God did, kumbe nyuma ya pazia anakesha kwa waganga, sitamzungumzia. Ila yule aliyebize kuboresha mahusiano nitamwambia kuhusu kuwapo anayetafuta maisha atakomvutia mpenzi wake. Nipeni peni na karatasi niwaandikie. Hata mwanamke jasiri mwenye nguvu na kila aina ubabe anahitaji mwanaume mpole wa kumuondoa hofu yake. Mkinipa nafasi Mzaramo nitazungumza.